Leo sio Jumamosi, right? Leo ni Alhamis ya April 22 mwaka 2021. Tunafahamu mara baada ya kurudi tu kutoka Dubai, Kajala aliweza kushikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kuhojiwa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea mtandaoni kuihusu kesi ya Harmonize ya kuvujisha zile chat pamoja na video ambazo Harmonize alikuja kukataa sio za kwake, lakini kuna kesi ya kujibu kuhusiana na hiki na uchunguzi unaendelea, na jeshi la polisi limeshawataja watu takriban watano ambao liliwashikilia kwa ajili ya mahojiano na kuachiwa kwa dhamana. Mmoja wapo alikuwa ni Kajala pamoja na mtoto wake Paula, lakini Rayvanny, Baba Levo pamoja na Juma Lokole pia ilifanyika hivyo hivyo. Watu wakataka kufahamu nini ambacho watakifanya au watakizungumza Kajala mara baada ya haya yote kutokea. So hii ni post ya kwanza ya Kajala mara baada ya kile ambacho kiliweza kutokea, yani yeye kuweza kushikiliwa na watu kufahamu taarifa zake za kwamba yuko ndani, ndugu zake wanahangaika kumpatia dhamana aweze kuwa nje. Hivi ndivyo ambavyo Kajala ameshare hii video ambayo inaonyesha ni ya siku ya Jumamosi, kwa sababu inasoma ni Saturday, lakini anaonekana yuko sehemu fulani hivi, sio kama Tanzania. It means hii inawezekana ilikuwa ni video akiwa Dubai. So hivi ndivyo ambavyo ameshare hii video ya kwanza bila kuzungumza chochote mara baada ya lile gumzo kubwa ambalo lilikuwa mtandaoni kuhusiana na yeye kushikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano. So nimekusogezea hiyo video ya Kajala hapo, ishuhudie, alafu niachie maoni yako kwenye hili ambalo linaendelea kuwahusu yeye, mtoto wake pamoja na star muziki na mmiliki wa record label ya Konde Music Worldwide. Hapa namzungumzia Harmonize. Maoni yako ni muhimu sana, niandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Endelea kutufuatilia SamMisago TV Instagram na Facebook, tunatumia jina moja tu @SamMisago. Kama huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya hivyo kwa kusubscribe sasa hivi, utakuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kile ambapo tunaziweka. Usahau kubonyeza alama ya kengele, yani turn on notification, habari zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo unakuwa wakati wowote. Endelea kutufuatilia.